Manara hawezi kuoa mke wa pili, nampa vitu adimu, hapati kokote. Ni maneno ya mke wa Haji Manara, Zaylissa, ambapo kwa mjibu wa Zaylissa ameweza kujibu, ambapo kuna kipindi ambacho Haji Manara aliweza kunukuliwa akisema kwamba kwa sasa Zaylissa ametulia, hivyo ni muda ambao nitakiwa aoe mke wa pili. Kwa mujibu wa Zaylissa ameweza kujibu hizo stori za Haji Manara kutaka kuoa mke wa pili. Kwa mujibu wa Zaylissa anasema hawezi kuoa mke wa pili. Wakati akihojiwa kwa kudai ni sababu zipi ambazo zinamfanya ashindwe kuoa mke wa pili, Zaylissa anasema kabisa hawezi kuoa mke wa pili, sijakataa, ila hawezi kuoa kama angeweza kumkatalia. Kwa mjibu wa Zaylissa anasema kama aliwahi kuoa huko nyuma, kwangu hawezi, ambapo alikuwa anakumbushia story ambapo nyuma ashawahi kuoa wake wawili, lakini kwa kanadai kwamba hawezi kuoa. Wewe jua tu kuwa hawezi kama umemfanya kitu chochote. Ndipo ambapo Zaylissa akasema sijamfanya kitu chochote, ila mjue tu kuwa hawezi kuoa mke wa pili. Sijampiga kufuli, ila hawezi kuoa mke wa pili kwa kuwa vitu anavyovipata ni adimu na hapati kokote. Kwa hiyo hakutokuwa na sababu yoyote ya kuweza kuoa mke wa pili, wakati vitu ambavyo ataweza kuvipata kwa huyo mke wa pili basi ni vile ambavyo na mimi nampa, na hivyo vitu havipati kokote zaidi ya kwangu, aliweza kuzungumza Zaylissa, mke wa Haji Manara. Zaylissa ambaye aliingia kwenye mapenzi na Haji Sunday Manara alikuwa tayari ameshatokea kwa Dulla Makabila, ambapo aliweza kukaa na Dulla Makabila takriban miaka kadhaa, lakini baadaye akaweza kaingia kwa Haji Manara na ndipo akafunga na harusi kabisa, lakini kwa sasa ni mke wake, huku Haji Manara akiwa anasifika kwa wake wengi, lakini pia kwa kutokudumu kwenye ndoa, na huku Zaylissa naye akiwa anasifika kwa kutokudumu kwenye ndoa zake ambazo ameshawahi kupita, lakini safari hii anasema kwamba Manara hawezi kuoa mke wa pili.